You know the embarrassment we have faced as a country because of rebel leaders in Sudan being accommodated here in Kenya and being given diplomatic passports, where Kenya, in exchange of gold, is giving arms to RSF in Sudan that are used to kill women and children in Darfur. Internationally, we are very embarrassed. But the embarrassment of the Kenyan nation yesterday in Tanzania is very painful. William Ruto has launched fake projects here in Kenya. He keeps announcing projects that do not exist. The man has become so bold that he is now announcing non-existent projects in a neighboring country. It's so embarrassing to our country that a president from Kenya goes to Tanzania to announce that there will be a project in Tanga for oil refinery when the president of the country is not even aware of such a project. It's a kind of insolence, impunity. He has lied to Kenyans so much that he has no qualms about going to lie to the people of Tanzania. How do you go to a neighboring country to announce a project that is non-existent? And even the president of that country is complaining. At least Mama Suluhu, she is a very bad dictator who has blood on her hands. And we are happy that the International Criminal Court is slowly cornering her. But at least, despite being a brutal dictator, she had the decency to say, no, this is too much of a lie. You know? She's a terrible dictator, but at least she has some kind of conscience that it is wrong for a country, for a president from a different country to come and announce a non-existent project. So that's the kind of indignity that we continue to suffer as a country. But the beautiful part of it is that it's only for a time. For 14, 15 months, and it's over. The people entrusted to speak for the Kenyan workers have abandoned them. The Atwolis of this world are a disgrace to the Kenyan worker. I cannot understand how workers every year, every time there is an election for COTU, they go and vote back this mzee. I can't understand. And he's just after his own stomach. I remember when we came into office with William Ruto in 2022, this Atwoli had been on record campaigning for Azimio and actually advising William Ruto to look for a tree in Sugoi where he'll hang himself because he will lose. I couldn't believe it when I found him in State House when we went in. And he was there laughing and dancing on the corridor. He was brought by Musalia and Wetangula to see William Ruto. And I asked William Ruto, how come Atwoli is here? I thought this man was saying that you should look for a tree in your compound to hang because you cannot be president. He laughed sheepishly and told me, Rigathi, you don't seem to understand this country. Every man has a price. He's Atwoli. He's a useless fellow. He just wants money. That's why he's here. And it has happened. He has abandoned the workers. He is now the lead praise singer of the William Ruto praise and worship team. He is the lead soloist. He sings with both bass and soprano. To praise a man who has made the lives of workers hell. To sing praises to a man who has impoverished Kenyan workers. To affirm a man who have made workers beggars in their own country. The workers of Kenya, since you seem to be unable to remove this man, my proposal to Kenyan workers is about time we created another alternative organization to champion the rights of the Kenyan workers, so that workers have a choice. They don't have to be in court. I want to urge you to start forming that body.
I know William Ruto, through the Registrar of Trade Unions, will frustrate the registration of that organization. But again, mine is just to assure you, get your paperwork in order, get the members in order. Next year, in October, when we are in office, we shall register the new organization that will champion the interest of the Kenyan worker.
Jukumu lililopo mbele yetu ni zito sana. Mimi ninakubali kwamba ni jukumu zito. William Ruto, for all his flaws, pia yeye ni mwanasiasa, pia yeye na watu wake. Sasa yuko na serikali upande wake, wanasema wako na deep state, yale mambo yote ambayo tulikuwa tunaambiwa na sisi. Na kwamba kibarua hicho kinahitaji kwamba kuwe na ushirikiano. Itakuwa jambo la kuvunja moyo sana ati tuamke 2027 William Ruto amepita na kura 200,000 kwa sababu Sifuna alimea pembe akasema yeye pia ako kwa debe. Kalonzo akasema ako kwa debe. DCP wakatoa candidate. Iwapo mtampa William Ruto hiyo nafasi ya kurudi, tutakuwa tumewakosea Wakenya, kwa sababu Wakenya kwa kweli wanaumia, na Wakenya wametuambia wanataka nchi tofauti. So what are we supposed to do? We are supposed to give Kenyans hope that we as a political leadership, ambao wote tumekubaliana kwamba huyu mjamaa hafai kuwa kwenye hii ofisi hata siku moja zaidi. Lazima tufanye yote ambayo yanawezekana ili kuhakikisha kwamba tumemuondoa pale kwenye mamlaka. Iwapo itachukua kwamba muungano wa kisiasa uwe muungano mmoja mkubwa na kuwe na majina mawili pekee kwenye debe, ya William na mwingine kutoka upinzani, tufanye kazi ikuwe rahisi. Hata wale mashosho wetu hawataki kupewa ballot mrefu kama zile za MCA, unaona ziko na watu 30 hapo. Unataka kuangusha William, hauoni pali candidate wako yuko. Tupatie Kenyans a ballot paper that is two names peke yake, huyu incumbent na yule ambaye tunataka kumuingiza. Na itapelekea kwamba kuwe na mazungumzo mazito. Tuzungumze, tuangaliane kwenye macho vile tunaangaliana na wewe Jeff. Tukuulize wewe, mtazamo wako wa nchi ni upi? Ungependa kufanya mambo gani? Kama sisi vijana tunaamini kwamba tunataka turudishe nchi ama taifa kwenye reli ya maadili. Iwapo Kenya hii ingekuwa inaongozwa na maadili, ndugu yangu, maadili ambayo yako pale, kwa sababu Kenya ina historia. Ukisoma katiba ya Kenya, kuna vitu ambavyo Wakenya walifika mahali wakasema tunataka tuache kufanya, na mengine ambayo tulisema tunataka tuanze kufanya. Ukisoma ile preamble ya katiba itakupa historia hiyo. Wanasema Wakenya wanataka serikali ambaye inaamini maadili sita muhimu. Ya kwanza ni human rights ama haki za kibinadamu. Na kuna sababu, Jeff, inaanza na human rights bwana. Kwa sababu mambo ambayo yalikuwa yakifanyika katika taifa hili, kila mtu anataka tuwaache nyuma. Hii mambo ya kuchukua vijana, kufunga watu bila mashtaka, kuua watu, hiyo vitu tulikuwa tunataka tuache nyuma. Alafu kuna kitu inaitwa utawala wa kisheria. Utawala wa kisheria ni kwamba kila mtu ako na haki kisheria. Mtu hawezi tumia mamlaka yake kukuhujumu ati kwa sababu Sifuna ni senator nikuje nivunje biashara yako. Unajua kuna mambo inafanyika hapa hii Kenya kwa sababu ya hii ukubwa. Unakuta hata kwa soko. Soko ikijengwa bana, unasikia MCA amechukua stall za 50. Wanakuja wanalia kwa ofisi yangu, wanasema list ya watu walikuwa kwa soko ni tofauti na watu ambao wamepatiwa ile soko. Tulikuwa siku nyingine kwenye soko la Kahawa West. Watu wako na soko ndani ya soko ya Kahawa West. Alafu jamaa anakuja anachukua anaweka stalls nje ya gate ya soko. Alafu sasa traders wananiuliza, "Sifuna, sisi tunalipa kanjo kila siku ndio watu wakuje kuingia kwa soko wanunue, na tunahitaji watu wanunue vitu zetu ndio tulipe kanjo." In fact, our West Market was giving Nairobi County the biggest amount of collections every day. Alafu unakuja unaweka stalls hapa mbele. Ukiuliza hizi stalls ni za nani? Na mtu gani anatumia akili gani kuweka stalls hapa mbele? Yani kwa sababu hatuna utawala wa kisheria. Ukijaribu kuvuruga huyo mtu, unakuta yeye sasa ndiye ako na polisi makanjo. Sasa watu wanashindwa, what are we supposed to do? Sisi wale ambao tunafuata sheria tunahujumiwa. Unanielewa?
Yes.
So tunataka utawala wa sheria. Utawala wa sheria pia unamaanisha hauwezi kunishika tu unifungie mahali. Na tukikuwa na mzozo tunaweza enda kotini tusuluhishe, na wakati mahakama inasema kwa mfano hiki kipande cha ardhi hapa Ruai, hii ni ya Jeff, yeye ndiye ako na title. Unakuta mtu anakuambia kwa sababu mimi ni senator wa Nairobi, mwambia hiyo yako ni title, karatasi uko nayo, lakini mimi ndio niko in power. Hiyo ni shamba ya senator. Natuma vijana pale kwenye shamba yako. Wamekuja wengi wakilia bwana. Wamekuja wengi wakilia kule Kasarani. Watu wanachukua mashamba ya watu tu. Unaingiza pale vijana kwa sababu wewe ni kiongozi.
Mtu anakuja ati oh, sijui kotodo, namwambia hiyo ni yako. Hakuna mwekezaji, Jeff, anaweza weka pesa yake mahali ambapo kuna vitu kama hivi.
Yes.
Mimi huwa nikizungumza na vijana nasema tunavunjika moyo sana kwa sababu in our time sisi wakati ambapo tumemaliza university bwana, tulikuwa tunaletewa barua za employment ndani ya darasa.
Yes.
Hey, because the economy was doing so well during that time.
Yes.
Wakati kuna kina Kibaki wako pale, ya kwamba mashirika yalikuwa yanaweza kuhire watu.
Yes.
Tulikuwa na list ilikuwa inaitwa Dean's List pale law school pale University of Nairobi. Ukiwa tu top 20 uko na barua tatu, we mwenyewe ndio kwenye kuchagua pale unataka kwenda kufanya kazi.
Yes.
Watu walikuwa wanaendesha magari wakitoka kwenye darasa, bro.
Yes.
Saa hizi vijana wanamaliza, mtu ametoka KU miaka 10, miaka 8 hajapata barua.
Bado anahangaika.
Na shida ni gani? Rais anachukua barua anapatia wabunge, barua za TSC. Of course Sifuna hapati, wanasema hizo barua ni za watu wa broad based. Eh?
Hupati?
Hawanipi bana. Wewe acha nikuambie hii story. Unajua si ni kitu kigumu sana. Ndio kwa maana tukisema tunataka kurudisha taifa kwenye reli ya maadili, ili kuwe kwamba TSC ni shirika ambalo linafaa kuwa na mfumo wa kujua nani ndio ana deserve kupata kazi na nani mwenye hadeserve kwa sababu ya time ambayo umespend outside after kugraduate.
Yes. Yes.
Sasa unakuta wamechukua barua wanapea wabunge. So unakuta huyo mbunge akienda nyumbani, yeye ndiye anachagua mtu anapea. Unaweza kuta mtu amegraduate 2 years anapata.
Yes.
Wewe umekaa miaka 8, miaka 10 hujawahi pata. Nilienda nyumbani Christmas mwaka uliopita, mama yangu ananiuliza, wewe na hii mdomo yako mingi, si unyamaze, ndugu zako wako hapa, kwa sababu pia yeye ameletewa list.
Yes.
Ameletewa list ndugu zangu wenyewe. Wenye wamegraduate hiyo miaka 8 10 wanangoja, wanasema, na unajua wabunge wakikuwa na hizi barua kila mtu anajua.
Yes.
Wanasema Sifuna, wewe umeficha barua.
Yes.
Nawaambia mbele ya Mwenyezi Mungu mimi sijapewa barua, sina barua.
Sina.
Unaona? Wao wako nazo. Wao wako nazo.
Yes.
So huo mfumo it's not sustainable.
Yes.
We need to restore meritocracy kwamba kila mtu akuwe na haki bana. Yaani iwe fair system.
Yes.
So wakati tunazungumza na hawa ndugu zetu, tunataka tujue kama pia wanaamini kwa huo mfumo wa maadili na tuweze kubadilisha.
Yes.
Wakenya wanataka mabadiliko. Hata tukibadilisha kitu moja tu, tumalize ufisadi kwa mfano, tutakuwa tumesaidia taifa hili.
Yes. Yes.
I'm not really.
Very well.
Ruto is a thief.
All right.
You might have an issue with the president, but also respect the presidency.
I don't respect him.
Yeah.
I don't
Respect the
No.
respect him.
president.
I'm saying the office.
I don't. I
Yeah,
I'm saying the office.
don't.
respect the office.
You go respect him.
I am saying the office.
I don't respect Ruto.
Okay, we take a short break.
I hate Ruto. I hate you, Ruto.
No. It can't.
I hate him.
What kind of Let's go for a break.
I hate him for killing our children.
We take that short break.
I hate him.
We do not know whether it's the truth from, and that is not a burning truth that is coming
It is me who has said it.
Okay.
from, right? So I will not also allow you to be on the podium.
Then I don't need to come to the studio.
Thank you very much.
No.
If you are going to censor me
Thank you very much.
I'm not censoring
Thank you
or suffocate me,
you,
very much.
then I don't need to come here.
but I'm just saying, of course, we have to have decorum and opera.
No, no, you cannot call killing decorum. You cannot call murder decorum. You cannot call theft and corruption decorum. I better never come to a studio where I'm going to be denied the volume and the space to state
It is not right.
I'm
historic facts.
Very well.
not really.
Ruto is a thief.
I'm just saying.
All right.
And he's patronizing murder of children.
All right.
It is not right.
And his best friends are thieves and looters.
Not right.
Thank you.
This is not right.
Okay.
Ruto is a mistake and is a curse.
All right. All right. Hold your horses. Hold your horses.
All right.
Say that this.
Tell Ruto to go to court.
Yes.
Let me say this.
Just finish. We take a break.
The ethics you are talking. No, don't go to break because Kabando is talking.
No.
I am going to eject to the liver.
Kabando.
Napiga hii sindano
Full of bile.
But we need to take a short break.
mpaka kwa liver.
It is 11 o'clock on the nose.
This is the fear we have. No, no, what you do,
You have to go up.
Yeah.
close the conversation or don't call me because today,
You cannot.
No.
the Gen Z is why
You cannot be threatening everyone. I'm not going to come here.
That's the structure of the show.
he is terminating me in
No.
No, you are continuing.
order for me to change.
Given all the time to talk.
Can he finish? Just let him finish.
Okay, it's okay. Let him take a
Yeah?
Take a break. We take a break.
break.
Debarl, Debarl.
After you finished, we take a break.
The regime has gone rogue.
Look at that.
It has gone satanic. It is murderous and gluttonous to the extent that William Ruto epitomizes and exemplifies incorrigible merchant of impunity, and the surrogates are working under him, sycophants, are so intolerant of this truth be said. And I say, and I tell you, and I'll say it even in my dream, the greatest tragedy and curse in this country is William Ruto.
But he's still a president of his country.
Now you are talking.
No. Just I'm saying.
Stop defending him.
No.
You are supposed to moderate.
No.
Correct.
I'm not. I'm saying.
Yes.
No. I'm saying.
That is a fact.
He is accident. He is a president by
That is fact.
No.
accident, by a curse.
I'm just saying.
No, but he's a
A fact.
There's an office of a presidency.
president.
He's a president of the Republic.
No, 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 no. As a moderator, you must listen to your panelists and stop making judgment.
No. Okay, we need to take a short.
Yeah.
I'm just saying.
Otherwise we are going to think that this session is a proxy of Ruto.
I'm just saying.
No.
Look at that.
Wait, wait, wait.
No, I'm saying I'm the one who has said it.
Yeah, but listen.
Yes.
If the children were watching you, and they hear you, No.
Yes. They are happy.
Just a moment.
They are happy. They are inspired.
And they hear all these things tipping off your tongue about the president.
They are, yes. And they see if they watch.
Are we allowing every even our children that it's okay to call names to the presidency?
If they are watching you, if they are watching you try to storm me, Debarl.
You might have an issue with the
Juzi tulikuwa kule Narok, Uhuru akapiga simu na akaongea na watu wa Narok. Na akasema yeye ni rais mstaafu, lakini chama chake ni cha Jubilee. Lakini baada ya kuongea hivyo, Viongozi wote wamesema Uhuru anaongea kwa sababu gani? Wanapiga vita kabisa, amefanya makosa. Mpaka wanasema ati sisi tukiongea, ati wakati Uhuru analipa wafanyikazi wake wala wanakamua ng'ombe, analipa pia sisi. Ati ndio tuongee lazima tupewe pesa na Uhuru. Uhuru is a retired president. Na ako na freedom of speech. Na ako na his own political views. Ukienda kula America, Barack Obama aliretire kitambo sana. Lakini hakuna mtu ambaye ako more active in American politics kushinda Barack Obama. Na hakuna mtu anamuuliza, anaongea mambo ya Democratic Party. Mbona hawa watu wanakuwa na wasiwasi wakati Uhuru anaongea? Na hata Ruto anaenda kuretire akikuwa mchanga sana. Labda hata kuwa amefika miaka 60, tutamkataza kuongea. Tutaambia Ruto, maana mwaka kesho ataanguka kura 2032. 2032 akitaka awamu yake ya pili ataongea siasa ama ataongea siasa? Katiba inakubali akuwe na 2 terms, ndio? Hii yake hii ya uninterrupted, hii itakuwa interrupted kidogo. Haiwezi jaa, hakuna formula kujaza hiyo. Lakini 2032 kama anapigana na Natembeya, mimi nitakubali aongee, atafute kura kabisa. Hatutamwambia wewe umestaafu usiongee. Hiyo ni primitivity. Na watu kama kina Wetangula hawa ambao wamekaa kwa KANU miaka yote hawajui freedom of speech ni nini. Wakati watu wanapigania uhuru, huyu Wetangula huyu alikuwa wakili wa Moi. Ndio alikuwa anaambia watu kwamba ni makosa kuongea. Sasa ameleta hiyo kasumba ya 1992, anaileta 2026. Kumbe hata huwezi kufunza mbwa mzee, huwezi kumfunza hata ujuzi. Imagine mtu tu mzima national leader unaamka na kuambia watu kwamba mbona Uhuru anaongea? Na hiyo mdomo ako nayo in public, anaenda nayo nyumbani. Sasa tukimkataza kuongea, how do you enforce it? Na watu wasipoongea, watu yangu, hata hapa Trans Nzoia tusipoongea, kama Natembeya wamewafinya, msipoongea mfanye maandamano, mtapigana. Ama namna gani? Maana wakati mnawacha kuongea ndio mahali ya kuanza kupanga vita. Wacha watu waongee, wacha Uhuru aongee. Is a retired president, ako na haki ya kupromote chama chake, ako na haki kuwa na his own candidate. Watu wasikuwe na wasiwasi. Na mimi nataka wenzangu ambao tuko kwenye ulingo wa siasa ni kwamba hii viti ambayo tuna hold is not permanent and pensionable. Unawekwa kwa contract ya miaka 5, ikifika wakati huo wananchi wakisema uende, wenda tu pole pole, wacha kupiga piga mateke na kupiga kelele. Just go, labda watakuangalia baadaye kupatia nafasi. Ama namna gani? Ili tukubaliane tu hivyo, tuache mambo ya kuzozana. Na tunakaa kama nchi ambayo iko very very primitive when we talk like that. Atumeambia mtu wewe umeretire kupata pension lazima unyamaze. Ni kitu gani hiyo unaogopa asiseme, unaogopa huko mnawekea masharti? Wacha Uhuru afanye nini? Afanye nini? Na 2032 Ruto pia akipigana na Natembeya afanye nini? Afanye nini? Mimi namhakikishia ya kwamba kuanzia 2027 December huko, maana atakuwa ameanza kujipanga mambo ya 2032, hatutamfukuza na polisi, ataongea. Hatuwezi kumkataza. Na yeye pia wacha watu wengine waongee, si ndio?
Where did this guy come from? I realized that in 1999, when he was director of election in Kano, some 77 million shillings was lost at the Kenya Pipeline Corporation. The person who was arraigned in court, William Ruto, and Julius Sunkuli was his lawyer.
Okay.
So I continue, I look at his record as Minister for Agriculture. Some mysterious maize scandal. Then he came forward and said, tunaendea mahindi Mexico. In 2 days, mahindi iko kwa port hapa. Tukauliza, so people were asking. I was just a young person, but I could join the dots. Akasema hapana, mimi sikusema Mexico, nilisema maize iko. You know, it looks comical.
So Mexico looks like Mexico.
So maize iko. So nikaona huyu jamaa. Actually, when you go back into the archives of his speeches, you will see it. Then when he was minister for higher education, there was a proposal to have a TVET in every constituency. The funds for that program mysteriously got lost. Who is the minister? William Ruto. Maize scandal? William Ruto.
And you remember the thing that Jirongo used to talk about. They started a business together, Venture Africa, tourism company, something like that. He later on realized that he has been shortchanged.
Jirongo. Shortchanged.
Jirongo was shortchanged. And also, President Ruto was in charge of distributing KANU T-shirts.
Okay.
At the time, in all the 8 provinces. So 10,000 T-shirts in the headquarters, ya, let's say, for example, Nairobi, inakuwa received, all the particulars signed. Then in the evening, those T-shirts are taken. He delivers the same T-shirts in Nakuru. All particulars signed. Then so those same T-shirts are taken. He delivers them to Kisumu. He delivered one lot of T-shirts 8 times, and he got paid for it. From a distance, you could say this is a brilliant man who knows how to play his cards. But you look at the effect of that behavior on other people. Let's assume these are public funds. One person is playing the mind of the people, siphoning money meant for public project, benefiting himself. People say that President Ruto is very brilliant. He is. Only when he's looking for things that benefit him. He stops at nothing, and he's very brilliant in coming up with strategies that benefit him. But when it comes to things that benefit other people, he's stone deaf, mute, and blind.